Naam, nyuma yangu hapa hao ni mabingwa mara nne wa soka Tanzania, Simba Sports Club wako hapa Gaborone, Botswana. Nami kama mnavyoweza kujua nimetoka takriban kilomita 400 hivi kuweza kufika hapa. Nasema kitu gani? Kama watu wamesafiri kilomita takriban 3400 wakaja hapa, mimi nashindwa vipi kuja hapa? Uzalendo kwanza siku zote, aje yeyote yule, tutatoa support. Tuko hapa Simba Sports Club kesho dhidi ya Jwaneng Galaxy. Tuna imani kabisa kwamba bendera yetu ya taifa itapepea katika hali ya juu kabisa katika kilele cha mlima Kilimanjaro, kama ilivyo Kilimanjaro Zanzibar, Serengeti na kila kitu. Hapa tutawaonyesha, pamoja na kwamba wametupokea vyema na Simba wamefika vizuri, na haya ni mazoezi. Asanteni, nitawaletea mengi zaidi na mengi yanakuja na mengi kabisa. Vijana wetu wako vizuri, wanafanya mazoezi mepesi kwa ajili ya kukabiliana na timu hiyo kesho. Fortunatus Kasomfi hapa Gaborone. Hao ndio Simba Sports Club ambao wametua, wako katika jiji hili la Gaborone hapa Botswana, tayari kabisa kuwakabili Jwaneng Galaxy katika michuano ya mabingwa wa Afrika, ambapo mechi hii itachezwa katika uwanja wa taifa wa hapa Gaborone, si mbali sana kutoka hapa katika uwanja wa mazoezi wa Jamar Complex ambao upo katika maeneo ya mji unaitwa Tlokweng, sio mbali sana na mpaka wa Afrika ya Kusini na hapa Botswana. Ni takriban kilomita 10 tu unakuwa umeingia katika upande wa nchi ya Afrika ya Kusini. Lakini Simba hawako peke yao, wamekuja Watanzania wengi ambao wameacha shughuli zao kuonyesha ari na udugu, uzalendo wa hali ya juu kuweza kuangalia mabingwa hawa wakiwa wanafanya mazoezi mepesi na kujiandaa mpambano siku ya kesho. Na dua zote sara za Watanzania ziko juu ya Simba Sports, kwa sababu wengi wangeweza kufika, lakini kutokana na mazuio na sheria kanuni za ugonjwa hili la uviko imekuwa ni ngumu kwa Watanzania kuweza kufika kwa wingi sana, lakini wengi wanatambua uwepo wa Simba Sports na wengi wanatambua kupeperushwa kwa bendera kwa hawa mabingwa wa soka mara nne Simba Sports Club. Tungali tukiangalia mazoezi yao hapa, coach Didier Gomes Da Rosa anatoa maelekezo hapa na pale, na magolikipa wakiwa wanajiandaa kuangalia namna gani wanaweza kulinda eneo lao siku ya kesho, wasiweze kuruhusu nyavu kutikiswa, na sisi tutikise nyavu, na baadaye wakija nyumbani pale waondoke na idadi ya kutosha ya mabao ili kusudi Simba waweze kuingia katika hatua nyingineyo. Fortunatus Kasomfi hapa kutoka Gaborone, Botswana.